Vipi mtazamaji wa KCLtv The Online Channel? Kama kawaida yetu leo tupo katika maeneo ya Kishiri katika saluni ya Happy Tot. Hapa sasa niko na warembo maeneo ya Happy Tot. Kama nilivyowaambia ni saluni konki na ni hatari sana. Hebu angalia, huu ni mkoba. Ni 35,000 tu, ni bei ya kipekee jamani. Tembea maduka yote mjini uweze ukaupata eti. Shosti, tafadhali naomba tudokezee maana sisi tunaupenda urembo bana, hatutaki kupitwa. Tafadhali.
Kwa majina naitwa Epitoti, napatikana maeneo ya Kishiri, barabara ya kuelekea Buhongwa. Saluni hii ni mpya kwa hapa. Nina vitu vingi ambavyo ninauza mikoba, nina nguo, pia nakodisha mashela. Ila kwa leo nipo kwenye maandalizi ya Hellen B kwa ajili ya happy birthday ya Hellen. Mtarajie mambo mengi mazuri sana kupitia kwa Hellen Jumamosi, siku ya happy birthday.
Kabisa. Mambo.
Poa.
Mama yako anaitwa nani?
Mama, Daddy.
Daddy. Ni nzuri sana. Kwa hiyo Hellen, watu wanapenda kutambua zaidi. Unajua wako wanakuona tu kwenye vipindi lakini hawakujui zaidi.
Hello, kwa majina naitwa Hellen B. Kama mlivyoona sehemu ya kwanza ya kipindi cha Send Off ya Sara Jeremia, mlikuwa na mwenzangu Babji. Hivi punde mtaungana na mimi kwa ajili ya kuendelea na sehemu ya pili ya Sara Jeremia.
Uambie.
Kwa majina yangu halali unaweza ukaniita Hellen B, Hellen Baptisti Msafiri, au kwa majina ya utani wengi wanapenda kunitumia Caroline. Kwa hiyo ndio hivyo.
Anaitwa Caroline kwa jina la utani. Ila msije mka comment hapo chini. Waeleze kuhusu ujio wa
Najisikia vizuri sababu nimekaribia kuzaliwa, ingawa nimeshazaliwa nipo duniani, ila niseme kwamba namshukuru Mungu na nawashukuru wafanyakazi wenzangu. Wameshirikiana na mimi kuanzia mwanzo mpaka muda huu tuko wote. Nashukuru sana.
Natamani kumwagia maji jamani, lakini ndo basi tena.
Haya ni maandalizi tu ya sherehe yangu ya kuzaliwa. Namshukuru Mungu, ila ningependa kuwakaribisha watu wote, watazamaji wote, mashabiki zangu, mafansi wangu, marafiki zangu, ndugu zangu na watu wote kiujumla kiukweli. Napenda kuambia kitu kimoja. Karibuni kwenye birthday yangu cha kwanza. Pili, happy birthday yangu itafanyikia JM Hotel. Ipo Igoma, barabara ya kuja Kishiri, ni Mwanza. Muda ambao utakaoanza happy birthday yangu itaanza saa 1 mpaka saa 6. Masuala ya msosi usijali, penyewe hapo umefika. Wale watu ambao watakaohudhuria happy birthday yangu, usisahau zawadi cha kwanza. Zawadi muhimu, maana mtoto bila zawadi huwezi ukamtunza. Haya. Kwa atakayependa kuja na mifuko ya Rambo, ila usisahau Magufuli ameshaikataza mifuko ya Rambo. Kwa hiyo kazi ni kwako, utakapoipitishia mwenyewe utajua. Nashukuruni sana na napenda mfike kwenye birthday yangu na mkumbuke kuwa itaanza saa 1. Muda ni muhimu, tunza muda kwa wakati sahihi. Kwa hiyo niseme asante na nashukuru. Nilikuwa na pembeni yangu, huyu ni mfanyakazi mwenzangu, ni Mwananzengo, huyu ni dada yangu au rafiki yangu kipenzi, anaitwa Happy. Usisahau kuwa Happy ana saluni nzuri na ni kubwa, ina kila kitu, mavazi yote aina yote. Kwa hiyo msapoti Happy. Sijui mwenyewe, ila mimi nashukuru kan make up vizuri, na siku ya Jumamosi mambo yatakuwa moto. Tumeanzia.
Mtazamaji, hapa nilipo maeneo ya Happy Tot. Tupo mkabala na ofisi za KCLtv. Tupo maeneo ya Kishiri, barabara kwenda Kanindo. Tunazungumzia ndani ya jiji la Mwanza. Na hapa hatuna la ziada. Niliyokuletea kipindi kwa leo ni mimi Mwananzengo, lakini natamani kumwagia Hellen maji jamani.
Tukutane ndani ya JM siku ya Jumamosi ya tarehe 5. Nadhani kila mtu atafika, hata wewe ulioko Marekani, sijui Japan wapi, Mtanzania Marekani, lazima utafika. Karibu, coming soon.